Kitu kinaitwa mavazi.
Mavazi.
Watu wengi sana wanaenda jehanamu ya moto kwa sababu ya mavazi.
Mavazi.
Usikimbie, kaa jirani usikilize.
Hey.
Sisi ni wajumbe tuliotumwa na Bwana kwa saa hii.
Ndio.
Wako watu wanakwenda jehanamu ya moto kwa sababu ya mavazi.
Mavazi.
Na leo nataka nikwambie siri, sema eh.
Ndio.
Watu wengi wanakwenda jehanamu ya moto kwa sababu hawajui kuna mavazi yanayopeleka motoni.
Kuna mavazi
Na wamekuwa wakifundishwa makanisani kwamba kuna kitu kinaitwa suruali ya kike na suruali ya kiume.
na suruali ya
Leo nimekuja, kuna mwanamke mmoja anakwenda kupona, sema amen.
Amen.
Yule mwanamke atakayefungua moyo wake anakwenda kupona katika swala hili la mavazi, sema amen.
Amina. Amina.
Nataka nikwambie wewe ambaye ni mtafiti sana, hebu nenda kaulize Bwana Google, nenda mtandaoni kaulize tu kwa akili za kibinadamu, kaangalia historia ya suruali, alafu takuja kuniambia mimi kwamba mtumishi wa Mungu mchungaji, hey, kumbe hakuna suruali ya kike, ni mpango wa shetani kwa ajili ya kuingiza uzinzi duniani na kuwapeleka wanawake wengi kwenye jehanamu ya moto.
Historia ya suruali.
Kwa sababu ukiuliza wanawake waliovaa hapa suruali, atakwambia ni suruali ya kike, ni tilaki. Usiona ni tilaki. Wewe ngoja nikwambie mwanamke unayenisikiliza, hiyo sio suruali ya kike, ni ukahaba ambao shetani ameuleta katika dunia ili kuwapeleka wanawake wengi kuzimu. Hakuna suruali ya kike wala suruali ya mwanamke wala suruali ya nani. Hakuna vazi ambalo mwanamke anaruhusiwa kuvaa suruali. Dini yako imekupofusha macho, dini yako imekudanganya, mchungaji wako amekudanganya, padiri wako amekudanganya, shehe wako amekudanganya, Biblia yako unayoisoma imekudanganya. Hakuna Biblia inayosema mwanamke avae nini, mwanamke avae nini.
Mavazi.
Sasa nikuulize, hebu tazama kushoto na kulia, angalia wanawake waliovaa suruali.
Suruali.
Hawa ni Wakristo au wana dini gani hawa?
Wameingia mafichoni, wamekimbia.
Hebu uangalie. Wewe kama uko na jirani yako amevaa suruali, mtazame, mwambie hiyo ni suruali ya kike au ni uzinzi.
Amekimbia, amekimbia.
Hebu muulize, usiogope. Mwambie ni suruali ya kike au ni uzinzi. Akikwambia kike, mwambie toa uzinzi hapo wewe. Ndio maana kwanza bibi nasema hata maumbile yenyewe hayafundishi, kwa sababu mwanamke maumbile yake na mwanaume ni tofauti. Wanawake wamejaliwa, wamejaa. Kwa hiyo akivaa kasuruali kanambana, kanapombana anakuwa anapotembea anafanya wanaume watamani. Kwa hiyo anakuwa anatembea tena kwa madaha, anatembea anaonyesha. Mungu akubariki. Muombe huyu mama ametoa sadaka yake. Unasikia? Unasikia? Anakuwa anatembea anaonyesha maumbo yake hivi. Ana ajenda ya shetani hata kama hajijui. Anahubiri uzinzi hata kama hajui. Yeye anajua kwamba ni vazi tu, lakini anahubiri uzinzi. Niko tayari, njoo. Niko tayari, njoo. Niko tayari, njoo. Muda wote nipo. Niko tayari, njoo. Wewe hata kama umevaa hujui chochote, tunakwambia suruali uliyovaa mwanamke, wewe ni mzinzi kama wazinzi wengine. Hebu kubali kutubu, ukavua masuruali yako, vaa manguo ya heshima kama wanawake wanaojiheshimu. Unakuta amevaa nguo nzuri. Haleluya. Usionyeshe mfano, wamependeza. Tunashindwa tu kusema Mungu awabariki. Lakini ngoja nikwambie, unakuta mwanamke umevaa tahaya uoni, umetuvalia suruali, unatutembelea. Wewe utakamata wanaume wenye mizigo, sio mimi, sio mimi, sio mimi. Kaka, subiri niseme. Kimsingi wanaume, Mungu akubariki, muombe baraka, usiache bila kumwombea huyo mtu. Sikiza nikwambie, wanaume wote wameumbwa na kitu kinaitwa tamaa. Kinachowatofautisha mwanaume mmoja na mwingine ni ile uwezo ambao tunaita speed governor. Ile nguvu ya kiungu ndani ya mwanaume inaweza kumcontrol asigeuke na kushangaa shingo. Mpaka anashangaa mpaka wanawake mwe mnapiga wanaume wenu, unawapiga mbia, wewe hebu acha kugeuka geuka. Unashangaa na geuka geuka mpaka kashingo kanoma. Mshitue, mwambie baba fulani, mwambie baba fulani tafadhali. Mwambie baba fulani tafadhali, tafadhali. Mwambie tafadhali. Unakuta anageuka mpaka kashingo kanauma, anatazama kakimini ka mwanamke. Mwanamke amekuvania kakimini kako humu, anakuonyesha miguu yake na miguu yake imekatika katika, utafikiri supana zilipita kwa bahati mbaya. Sema amen. Sema amen. Leo ninakwambia mwanamke unayesikiliza injili hii, hata kama wamekuambia suruali ya kike, wamekuambia kuvaa vimini ndio unapendeza, Biblia inasemaje? Soma Biblia.
Soma, nitasoma.
Soma Biblia. Ehe. Inasemaje? Soma Korinto. Sema kwa Kumbukumbu la Torati 22:5. 22:5 inasemaje?
Inasemaje 22:5? 22:5 inasemaje? Aha, si bado mpya. Sema.
Nayo inasema mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume, wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana
Inasemaje? Asivae mavazi yampasayo mwanaume, wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu.
Mungu wako.
Ukikuta mwanaume amevaa bilauzi, watasema mwanaume amechanganyikiwa.
Amechanganyikiwa.
Yaani mwanaume ukikuta amevaa bilauzi watasema ila kuna wanaume wengine jamani wamepungukiwa na akili. Kuna wanaume hii dunia ni vichaa. Ili ukikuta mwanamke amevaa suruali, amepigia na mkanda, wanasema mwanamke wa kizazi kipya. Wanasema mwanamke mjanja. Ili ukikuta mwanaume amevaa, anasema mwanaume mwingine hana akili jamani. Mwanamke hana akili. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, mtu yeyote anayevaa mavazi ambayo haimpasi kuvaa ni chukizo mbele za Mungu. Wewe mwanamke unayevaa mavazi ya kikahaba, unayefanya watu wazinizini mtaani, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba mtazamee mwanamke kwa jicho la kumtamani, amekwisha kuzini naye moyoni. Kwa hiyo wewe uliyetoka Mwekela mpaka jimboni umezini na wanaume 1000 bila kujua, utakapoenda jehanamu ya moto, hata kama wewe ni bikira, umezini na wanaume wengi kwa sababu walikuwa na kutamani, unazini nao. Sema amen. Kwa hiyo tunakupa shauri jioni ya leo, kabla hujachelewa, mavazi ya kikahaba kachome. Kwanza unaonyesha miguu, tulishachoka na miguu. Tulishachoka na miguu yako hiyo. Unatuonyesha miguu, tumechoka wenzako. Tumechoka kuonaona miguu ya watu. Miguu yenyewe hujaiosha wiki mbili. Umeipaka kalolaiti. Miguu ilikuwa mieusi imekuwa miekundu kwa sababu umeipaka rangi, kwa sababu ya ukahaba. Tunakupa shauri kama watumishi wa Mungu. Kama una sketi njoo hapa, niko lazima kujitoa nikununulie sketi nzuri. Wewe unayevaa suruali unasema mtumishi wa Mungu, mimi sina sketi, mimi sina kitu cha kuvaa. Ninatoa nafasi moja nikununulie sketi moja 20,000 nzuri. Nasema mimi kwa kweli ninavaa suruali kutoka moyoni kwa sababu sina nguo nyingine na ninataka kumpa Yesu maisha leo. Ninakwambia njoo na nitakununulia nguo nzuri, tukuongoze na sala ya toba hapa na uanze kumwabudu Mungu katika uzuri na utakatifu. Sema amen. Sema amen. Mtumishi wa Mungu, tufungulie Timotheo wa kwanza. Maana watumishi wanahubiri wasomi neno. Huenda ni manabii wale wale wa uongo wauza mafuta wanaowakanyagisha watu mafuta, sio wale. Timotheo wa kwanza 2 na ule mstari wa 9. Biblia inasemaje? Hey, soma haraka mtumishi wa Mungu. Kuna watu wanawahi wanataka wafunge biashara waondoke. Kabla hawajaondoka wapate habari njema ya Kristo Yesu. Hey, watu wanawahi kwenda Mwekela, kwenda Kipika, wanaenda Lwaita wamechoka. Sura ya 2 mstari wa 9 inasemaje?
Vivyo hivyo wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani.
Sema amen. Biblia imetoa elimu ya wanawake namna ya kujipamba. Wanawake namna ya kujipamba kwenye Biblia, kwenye maandiko imetoa suluhisho, imetoa majibu namna gani ujipambe wewe mwanamke, namna gani uonekane mzuri. Haleluya. Haleluya. Namna gani uonekane mzuri. Sasa miaka ya 90 mpaka miaka ya 2000 shetani alikuja na mbinu mpya ya kuwakamata wanawake wengi wa Afrika. Sema wengi wa Afrika. Sema wanawake wa Afrika. Jambo alilotumia shetani ni kuambia wanawake wa Afrika wakatae uafrika wao. Sema uafrika wao. Wakatae asili yao. Sema asili yao. Wakatae rangi zao. Sema rangi zao. Wakatae nywele zao. Sema nywele zao. Wakatae nywele zao. Sema nywele zao. Aha, alipokuja adui akajua wanawake wengi wa Afrika nikija kuambia ngozi yenu mbaya Tasikiliza. Kwa hiyo ngoja niwaambie, niwaletee mafuta ya kubadilisha ngozi. Akaleta mafuta ya kubadilisha ngozi. Unakuta mwanamke alikuwa mweusi lakini